Tupo Kilosa. La kwanza nimejiridhisha kwamba kazi inaendelea vizuri na nimefurahi kwamba sehemu kubwa ya vijana wetu wapo kazini pamoja na mkandarasi wetu ambaye ni Mturuki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya ujenzi huu kuwa umekamilika, tuna uhakika kwamba tutabaki na utaalamu nchini, na kama tutakuwa tunaendelea na ujenzi wa reli nyingine aina hii au kiwango kingine cha juu, watakuwa wamebaki na utaalamu, lakini pia watabaki na uzoefu wa hali ya juu sana. Yanapatikana yanatengenezwa hapa na hapa tulipo Kilosa kuna kiwanda, na jambo zuri ni kwamba kiwanda hiki cha kutengeneza mataaluma ya kutengeneza reli, baada ya ujenzi kukamilika, kiwanda hiki kitakuwa meli, itakuwa ni mahali ya Watanzania. Hili pia ni jambo kubwa. Lakini pia material yote ambayo yanapatikana hapa na sehemu kubwa wafanyakazi ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Nachosema tu ni kwamba huo ni mradi ambao kwa kweli mradi wa kumbukumbu kubwa, mradi ambao umeanzishwa na Mama Samia pamoja na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ni mradi ambao utakuwa na kumbukumbu kubwa, utabadilisha maisha ya Watanzania wale wote ambao wamepata fursa, kuanzia viongozi wenyewe wa TRC, ukianza mkurugenzi mkuu mtendaji, wasaidizi wake, vijana wetu wasomi, wataalamu, mateknisheni, maengineer, wananchi wa kawaida ambao wamepata kazi ya kutoa huduma ya vyakula, vibarua, kutoa labda maji, chochote ambacho kinahusika hapa, wajue kwamba mradi huu ni mradi mahususi kwa Tanzania. Wawe ni wazalendo wa kwanza, wausimamie vizuri, iwe ni kwa mgeni au mwenyeji, ili ukikamilika ulete manufaa. Watu wa maeneo yote ambao huu mradi utapita, kwa maana kutoka Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dodoma mpaka Singida, nenda mpaka Tabora, uende mpaka Shinyanga, uende mpaka Mwanza. Huu utakuwa ni mnyororo mkubwa sana wa thamani, kwa sababu huku kuna station nyingi za kutosha. Inaposimama wale wasafiri watapata huduma, kama ni chakula, kama ni maji, kama ni maziwa. Lakini hapa pia kuna huduma mbalimbali zitaendelea. Sasa kila mtu utaona kama mradi huu unamgusa. Maeneo ambayo mradi utapita, ina maana watu wetu watakuwa wanalima mazao, watasafirisha. Hapo naambiwa kutoka hapa kwenda Morogoro utakuwa unakimbia kwa spidi ya 160 kwa saa kwa ile treni ya abiria. Lakini treni ya mizigo ni spidi 120 kwa saa. Maana yake mtu anaweza kuchagua tu mwenyewe uende na kutumia lori ambayo inachukua muda mwingi na trafiki jamu ipo, au tumie hii treni yetu ya kisasa ambayo inakimbia kwa spidi kubwa sana.